Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya baraka ile. Ni matumaini yangu ya kwamba popote pale unatupata ukiwa, hakika Mwenyezi Mungu amekutunza. Hakika Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki. Hakika Mwenyezi Mungu aliweza na kukubariki na usingizi wa amani. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake asubuhi ya leo, ambapo tunaliletewa na mtumishi wake Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma. Kyangoma iko katika uongozi wa Mbooni Pastorate, Makueni, Sub Quarter. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja, nikiamini kwamba hakika baraka nazo utaweza na kuzipokea. Karibu.
Asubuhi ya leo, asubuhi ambayo Mungu ametupa, ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Karibu katika neno la Mungu, na naomba tukaweze kuanza kwa maombi. E Mungu wetu, pokea sifa na shukurani kutoka ndani ya maisha yetu na mioyo yetu, kwa sababu umetutendea makuu na kwa sababu unaendelea kutupenda, tunashukuru na tunasema jina lako likaweze kuhimidiwa. Hakika wewe ni Mungu mkuu na hatuna Mungu mwingine. Tusaidie na utupe maarifa yako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Mtazamaji, ningependa kukukaribisha tena tukaweze kusoma neno la Mungu, tukijua tunaendelea na kutafuta katika maisha yetu kuna kusudi la Mungu. Usitoke kwenye kichwa chetu cha wiki hii. Katika kila maisha kuna jukumu la Mungu ama lengo la Mungu analotaka tukaweze kulitimiza. Na leo tutasoma kwenye kitabu hicho cha Kutoka mlango wa 4, tuanze mstari wa kwanza tumalizie na huo wa 6. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Bwana Yesu na asifiwe. Mtazamaji, tumesoma ya kwamba wakati wa kutekeleza malengo ya Mungu katika maisha ya Musa yanaanza kujidhihirisha. Mungu amemuita na anataka kumkabidhi huduma ambayo alifanya kumleta hapa ulimwenguni. Maisha yana mpango. Mungu alimuhifadhi kutokea huko mtoni, kutokea huko kwa Farao, kutokea huko kwa Jethro, mpaka sasa anamtaka kumkabidhi majukumu. Naye Musa, kwa sababu Hakuwa anaelewa vizuri jinsi tunavyoishi wakati huu. Mungu anapotaka kututumia mara nyingi huwa hatuelewi. Hata saa zingine tunakwama katika yale mambo yetu ya kale. Lakini kumbe Mungu anataka kutubadilisha na kutukabidhi majukumu fulani. Musa aliweza kuelekezwa sasa aende kwa wale mandugu ambayo ukikumbuka vizuri aliweza kumuua Misri akiwaokoa. Sasa anataka kukabidhiwa majukumu sasa rasmi ya kwenda kuwaokoa. Ile kazi ambayo ilimfanya Mungu kufanya Musa aweze kuzaliwa. Musa alizaliwa kwa malengo ya Mungu. Wewe umezaliwa pia wakati huu kwa malengo ya Mungu. Je, ushafikia hatua ya kujua malengo ya Mungu ndani ya maisha yako? Musa sasa ameanza kuandaliwa. Ijapokuwa tunaona anang'ang'ana, anataka kumwambia Mungu udhaifu wake. Na yeye Mungu anajua tu udhaifu wa Musa. Kwa hivyo mara nyingi hatufai kutishwa na udhaifu wetu. Unyonge wetu usije ukawa ni kizingizio cha kutokubali kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu anjali mambo ya udhaifu wetu. Akitaka tu kukutumia kwa jambo fulani, jinsi ulivyo ataweza kukutumia. Akitaka kukuinua, hata kama wewe umetoka katika familia ya aina gani, ataweza kukuinua pale pale. Ukitaka tu kuinuliwa na Mungu, hata kama wewe ni mfanyikazi wa kiwango gani, anaweza kukutoa hapo chini na kukuweka juu bila kuangalia udhaifu wako. Pengine unaweza kusema sijasoma sana, kwa hivyo wale wamesoma ndio watainuliwa. Hapana. Kuna wale ambao wako na pesa, wanaweza kutoa pesa ili waajiriwe, mimi sina kitu. Hapana. Huo unyonge wako usione kama ati unaweza kukuzuia kutekeleza lengo la Mungu. Musa anajaribu kusema mambo mengi. Anasema hawataniamini kwa sababu anawajua. Unajua amelelewa huko. Pia vile sisi tumezaliwa katika nyakati hizi ambazo siko na mambo mingi ya corruption. Unaweza kusema kila jambo haliwezi kutendeka bila corruption, lakini amini Mungu, hiyo sio lengo ya Mungu. Mungu anaweza kupitia tu hapo, hata kukiwa na hizo corruption za aina gani, anaweza kukupeleka na kukuinua kiwango kingine, bila tu usife moyo ama uanze kung'ang'ana na moyo wako, jinsi Musa tu anavyotaka kuzingizia Mungu akiwa tu anamwambia yale mambo. Lakini kuna jambo ambalo ningependa kukujuza siku ya leo. Musa aliulizwa na Mungu, ni nini hicho ambacho uko nacho mikononi? Akamwambia ni fimbo. Akaambiwa hiyo fimbo, hiyo ndiyo nguvu yako, nitaifanya kuwa nguvu yako. Unajua mtazamaji, imani ambayo inazunguka katika maisha yetu, ukiwa na imani, hiyo ndiyo silaha kuu ya kupambana na majaribu, ya kupambana na adui zako, ukiwa umesimama imara ndani ya imani, kwa sababu wewe uko na imani. Na imani hupatikana kwa yule ambaye anayeshinda kwa maombi. Maombi ukiyaomba kila wakati ya kupatia nguvu ya kuwa na imani, imani iliyo thabiti. Na ukiwa na imani, Mungu akikutuma mahali, utatumia hiyo imani. Utasema, mimi ninaweza. Nikiwa sina pesa, nikiwa nina pesa, hiyo jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndiyo silaha yetu. Kwa hivyo, mtu akikuuliza huo ujasiri wako unapitia ama unasimama kwa nguvu za aina gani, mwambie silaha yangu ni imani na maombi katika Kristo. Na ukiomba, bila shaka mambo hata kama ni magumu namna gani, hata kama adui wamekuzunguka kiasi gani, ujue imani na maombi ni silaha zetu Sisi wa Kristo. Musa aliweza kupewa chombo cha kutembea nacho, cha kufanya miujiza, cha kutenda makuu, na sisi ndani ya imani na kwa maombi tutatenda makuu. Hata watu watashangaa, hata mambo hapo yamefungwa tutaweza kuyafungua katika imani. Maisha yetu, watoto wetu, kazi zetu, familia zetu zitaweza kufunguka kwa ajili ya imani tuliyo nayo. Tusimuogope shetani, kwa sababu imani na maombi inaweza kuangamiza kila kitu. Kwa hivyo kama Musa alivyotayarishwa akaambiwa wewe uko na nini? Leo ningependa ukawe na kifaa ambacho ni maalumu, silaha ambayo itakuongoza, imani na maombi. Mtazamaji, ukidumu kwa maombi, ukiwa na imani, hakuna jambo ambalo litakushinda, na hilo ndilo litakuongoza hata kutimiza lengo la Mungu katika maisha haya. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya maono yako kwetu na ufunuo ulio mkuu. Tumejua jinsi ulivyomtumia Musa, pia na sisi kuna mambo ambayo unataka kututumia kwayo. Tutie nguvu, wacha tukadumu katika imani, ili iwe ni chombo ambacho tutakitumia tukitekeleza kazi yako. Tubariki sisi zote tutapotembea mahali popote, wacha nguvu zako zikaandamane pamoja nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba. Amina.
Wakristo tuwe na imani. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kuletewa asubuhi ya leo. Tukiwa na imani tutaweza na kuyashinda yote. Tutaweza na kushinda hata majaribu. Musa aliweza na kuwa na tashwishi. Au watu wataweza na kunikubali namna gani? Hakika wataweza na kuniona kwamba mimi ni kama sifai. Wataweza na kuulizana nani aliyenituma? Lakini Mwenyezi Mungu akaweza na kumwambia kwamba fimbo unayo mkononi, hebu na uiweke chini, nyoka pale ikaweza na kutokea. Hebu weka mkono wako hapa, mambo yakaweza na kubadilika. Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumudhihirishia kwamba amini kile ambacho nimeweza na kuzungumza, kile ambacho nimeweza na kutamka, hakika kinafanya kazi. Nikikwambia kwamba nimeweza na kukutuma, amini kwamba nimekutuma na mbele iko sawa. Mwenyezi Mungu amekunenea mengi. Amini hayo yote yataweza na kutendeka. Amini yote yatakuwa ni ya baraka. Amini mbele yako, mbele ni salama. Amini yote ambayo Mwenyezi Mungu aliweza na kukuahidia kwamba atakubariki, atakupeleka na mbele. Kama uliweza na kuanza pamoja naye, hakika utaweza na kutembea pamoja naye, utaweza na kumaliza pamoja naye. Hakika aliweza na kutembea na Musa, pia nawe ukimwamini ataweza na kutembea pamoja nawe. Tumeshukuru sana mtumishi wa Mwenyezi Mungu, fundisho ni nzuri ambayo umeweza na kutuletea asubuhi ya leo. Pia wewe mtazamaji wangu ninakushukuru kwa sababu ya kufuatilia kipindi. Zidi na kubarikiwa, zidi na kuinuliwa, na yoyote ambayo tunaendelea na kuyafundishwa, ninakusihi tu ili ukaweze na kuendelea na kuyatafakari ili yakawe ni ya baraka kwetu. Bye bye.